Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni siku njema Bwana ametupa tafakari ambayo katika tafakari ya leo iko katika Zaburi ya 25 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nami nitakwenda kusoma. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Mstari wa kwanza na wa pili unasema ni mtu ambaye yuko mbele za Mungu akiwa nafsi yake inamiminwa miguuni pake Bwana. Nafsi yake ikiwa imechoka, nafsi ya mtu ikiwa imeanguka mbele zake Bwana katika huzuni, katika maumivu, na nafsi yake anaikabidhi sasa mikononi mwa Bwana na kusema nimekutumaini wewe nisiaibike. Ni mtu ambaye anaweka maisha yake kwa Bwana. Bwana Yesu, kwamba unitendee, Bwana Yesu ukanisimamie, Bwana Yesu ukanipiganie. Anasema adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Mtu ambaye yuko katika maisha ambayo wakati huo ni kilio tu ambacho kinalia ndani ya moyo wake. Wakati huo akigeuka huku na huku hana chochote chema anachokiona mbele zake, ila ni maumivu. Yamkini kuna watu wamemdhulumu, yamkini kuna watu wameumiza moyo wake, na amelia, amelia, lakini akanyamaza na kumgeukia Mungu na kumwambia Mungu, angalia, angalia Bwana, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kwamba wako watu wanaopigana naye. Adui amenyoosha silaha kupigana naye. Adui amenyoosha mkono wake kupigana naye. Lakini yeye anasema, Bwana, angalia adui zangu wasije wakanishinda. Anasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. Aha, mtu huyu amegundua siri iliyoko katika kumtumaini, kumngojea Bwana. Amegundua siri iliyoko katika kumtazama Bwana, kwamba katika maisha yake haitajalisha adui amejiinua kwa kiwango gani, haitajalisha adui amesimama kwa kiwango gani, kinachojalisha kwake ni kitu kimoja tu, kwamba Bwana anayajua yale anayoyapitia. Bwana anayaona yale anayoyapitia. Na kwa sababu hiyo Bwana anakwenda kujitukuza kupitia hayo. Mungu ameinuliwa katika maisha ya mtu wa namna hii. Mungu huinuliwa katika maisha ya mtu wa namna hii. Mungu hutukuzwa katika maisha ya mtu wa namna hii. Maisha yake yanakuwa hayana wasiwasi anapopita katika ugumu, pamoja na kwamba moyo wake unakuwa umeshuka, lakini jicho lake linamtazama Bwana na tumaini lake anakuwa ameliweka kwa Bwana. Ndio maana akasema wamngojao, mstari wa 3, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Lakini wako wanaotenda mabaya, wako waliotenda hayo, kwamba pamoja na kwamba sasa wako kwenye furaha, pamoja na kwamba sasa wako kwenye kicheko, tumemweza, pamoja na kwamba sasa wanasema si alikuwa anajifanya, si alikuwa anafikiri yeye ni bora, tumemweza. Lakini mtu huyu anayepeleka moyo wake kwa Bwana anatambua ya kwamba kikombe hujaa mbele za Bwana, naye huinuka katika kiti chake cha enzi na kusimama na kupigana kwa ajili yake. Anafahamu hicho. Anafahamu ya kwamba iko siku Bwana ataiandaa meza yake, atamwandalia karamu, atamwandalia chakula ya mbele ya adui ambaye alikuwa anamtesa. Hivyo basi, maneno haya ambayo Bwana amesema nasi katika tafakari yake hii ni kwamba wewe ambaye unaipita katika dhiki, wewe unaipita katika adha, wewe unaipita katika magumu yoyote ambayo unayoyapita, Bwana anakwambia Usifadhaike, usihangaike, mtumaini yeye. Daudi alipotoka kwa mfalme Akishi, alipokwenda kule wakati anamkimbia Sauli, wakati aliporudi kwao, alipofika alikuta hali ya nyumbani kwake ni mbaya. Alikuta wake zake wamechukuliwa mateka, alikuta mali zao zimechukuliwa mateka, akakuta watu wake ambao yeye ndio alikuwa anawasimamia pale wanamlaumu. Kila mmoja anamshutumu, kila mmoja anasema maneno juu yake. Akasema, we ndio umesababisha yote haya. Kila mmoja aliinuka na neno ambalo lilikuwa ni maumivu kwa Daudi. Hakupata faraja kwa mtu awaye yoyote. Kila aliposimama alikuwa amebeba laumu, amebeba mashutumu, anashutumiwa, analaumiwa, anapigiwa kelele kwa sababu mji ulikuwa umetaharuki, kwa sababu Amaleki walikuja wakabeba vitu, wakachukua nyara, wakachoma, wakaharibu vitu. Lakini Daudi alipoyasikia yale maneno, alitazama akasema, nifanye nini? Akasema, sina la kufanya. Akageukia upande wa pili, akamwambia Bwana, mashutumu hayo umeyasikia, maneno hayo umeyasikia, ni kweli kabisa. Nakumbuka Daudi kule alikokuwa, alikuwa anamsaidia, ameenda anataka kumsaidia mfalme Akishi kuja kupigana na Israeli. Tazama, watu waliinuka kinyume cha Israeli, na kule kwa mfalme wa Filisti nao wakawa ni mmoja wao pia waliinuka, wanajipanga vita kwa ajili ya kuja kupigana na Israeli. Na Daudi akataka kumsaidia Akishi, lakini Bwana akamtoa kule akamrudisha huku. Na ndipo Daudi alimgeukia Mungu akasema, niwafuatilie nitawapata? Ama je, utawatia mikononi mwangu adui zangu? Bwana akamwambia, wafuatilie utawapata. Daudi hakufanya kitu chengine. Alipokaa chini mbele za Bwana, watu wote walinyamaza kimya. Hakutoa maneno yake kujibishana nao. Hakufanya chochote kulipa kisasi. Aliwaacha akasema, mimi nitamgeukia Bwana. Bwana ndiyo suluhisho la mateso haya. Bwana ndiyo suluhisho, ndio amebeba majibu ya haya ambayo yanayotendeka. Maana mimi sina majibu. Ajui Waamaleki wameenda wapi, ajui wamefika wapi, ajui kama na uwezo wa kuwafuata. Lakini akasema, nitawafuatilia kwa sababu Bwana amesema, Bwana amenipa kibali. Akaondoka akawafuatilia, na alipowafuatilia Mungu akatengeneza njia. Kitu ambacho Mungu alichokiangalia kwa Daudi ni utayari wake, kuamini kwake, uhakika aliojenga kwake Mungu. Na Mungu akatengeneza mazingira wakati wakiwa wanaendelea na safari zao, yule mtu akaugua katikati ya kundi la Waamaleki, akawa mzigo kwa Waamaleki, akaachwa. Na wewe unaipita katika magumu, ni mali yako imeibiwa, itageuka kuwa mzigo kwa watu hao, nao wataiachilia mali ile, watakurudishia wewe, na wewe utaikuta mali yako. Sikiliza nikueleze. Siku moja, nikupe ushuhuda mdogo na nimalize na wewe. Siku moja tulitafuta hela kununua, tulianza kanisa mahali katika nchi fulani, na nilivyokuwa pale tukawa hatuna pesa ya kununua viti mahali ambapo tulikuwa tunaanza, na tumeshapewa mahali, tunaangalia tufanyeje haya, kaangalia hela kidogo iliyokuweko, haya tunanunua viti. Tukanunua viti vitano. Tuje tuanze Jumapili, hiyo ni Jumamosi. Tukabeba viti kichwani huko tulikonunua na kastuli kadogo kwa ajili ya kuwekea kikapu cha sadaka. Tukarudi kanisani tukavieka. Jumapili kesho yake tukaanza ibada. Tumemaliza ibada, tumeondoka. Nilikuwa na safari ya kwenda katika mji mwingine mchana huo. Wakati nataka naondoka, mvua, kabla mvua haijanyesha, tumefungia viti pale mahali ambapo tulikuwa tunaabudu, tukamwacha mlinzi pale, tukaondoka.
Tukifika njiani, mvua ilinyesha, sijui ilitokea wapi, mvua ilinyesha. Mvua ilinyesha kubwa sana. Safari ile ikawa imechelewa kwenda. Kuna rafiki yetu alikuwa anakaa maeneo ya pale stendi, basi tukasema tukajibanze pale, tulikuwa wawili, tusubiri mvua iishe ndipo tuondoke tuelekee tunakokwenda. Tulivyoingia pale kwa yule dada, mimi nikakaa kitandani kwake, na huyo alikuwa ni chumba kimoja, huyo dada mwingine akakaa chini akielekeza macho yake mlangoni. Tunaongea, tunasubiri mvua iishe. Mvua ilipokuwa karibia inaisha, akamuona sasa yule dada, akamuona mlinzi wa kwetu kabeba vile viti. Kulikuwa na baa katika maeneo hayo. Amebeba vile viti, ameviweka, anaviweka, anaingia navyo pale kwenye ukumbi, mahali kama vile kwenye uwazi fulani, lakini kama varanda si varanda. Yeye sasa anamsemesha kwa lugha ya kule, anamwambia wewe unapeleka wapi hivyo viti, vilete huku. Yule kaka kugeuka akamuona ni dada wa pale kanisani, alitupa viti pale, akaruka ukuta akakimbia. Sasa yule dada akashangaa ni nini, akauliza, umemwambia huyu mlinzi alete viti huku? Akasema hapana. Akasema ndio huyu ameleta viti hapa. Kugeuka kushuka pale kitandani na kwenda kuangalia, naona viti vyetu vitano hivyo hivyo ambavyo tulikuwa ndio vya ibada, vilikuwa ndio vimeshaibiwa vimeenda. Kumbe jana yake sisi tulipovileta, yeye alienda kuvitafutia soko, akapata soko kwa baa, na sasa ndio Jumapili baada ya ibada ndio wamepatana avichukue avilete, na sisi tunatoka tunakwenda zetu, tunasafiri sasa kwenda Lilongwe. Haya, mvua imetukuta njiani tukajibanza pale. Kumbe ni Mungu alileta mvua ile, kama alivyomfanya yule mtu akaugua njiani, kabandika ugonjwa kakaa pale. Sisi tumefika, tumekaa pale. Viti vile tukasema sasa hivi viti ni nini? Ndio tunakuja kupata historia sasa kwamba yule kijana alikuwa amepatana na mtu mwenye baa amuuzie vile viti. Nasema na wewe nini? Nasema na wewe kwamba ukimtumainia Mungu utasimama. Biblia inasema wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni na hawatatikisika kamwe. Je, ni mambo gani ambayo unayoyapitia magumu, ambayo wewe unayaona kwamba ni magumu kwako, alafu yanakusumbua mpaka yanakupa pressure? Kuna watu wanaugua kabisa, wanapata pressure, wanaugua kabisa kwa sababu ya kitu ambacho kimefanyika. Nataka niseme na wewe kwamba hakuna kitu kigumu kinachomshinda Mungu. Kinachoshindikana kwako wewe mpaka haya magumu yanabakia kwako ni kutokuamini kwako, kutokumtumaini Mungu kwako. Kwa hiyo leo, hebu tengeneza moyo wako, umwamini Mungu, umwamini Mungu, umtumaini Mungu. Maana Biblia inasema, tumetoka kusoma kwamba wanaomngoja Bwana, Bwana yeye mwenyewe atawatetea. Wanaomngoja Bwana, kwanza inua nafsi yako ipeleke kwake, umtumaini yeye Bwana, hautaaibika. Kwa sababu anasema adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Hakuna mtu aliyemngoja Bwana akaibika hata mmoja. Mungu ni mwaminifu kupita maelezo. Ni sisi kwa sababu sio waaminifu, na shetani ameweka ujinga ndani yetu ya kufikiri kwamba na Mungu naye sio mwaminifu, tukaingia katika kutokumwamini Mungu. Lakini nasema na wewe kwamba kipimo cha Mungu hakiko katika akili za kibinadamu. Mungu uweza wake ni mkuu kupita ufahamu zetu, na yeye hahitaji kitu chengine, anataka umngojee, umtumaini, umkimbilie yeye, umwamini, na yeye ni mwaminifu, atafanya. Asubuhi ya leo hii ni tafakari yetu ya kumtumaini Bwana. Jambo lolote ambalo lilikuwa ni gumu kwako, inawezekana hata jana usiku ulishindwa kulala, ulishindwa kulala kabisa, na ukawa hujalala mpaka asubuhi ya leo. Una haha ndani ya moyo wako na ujui tumaini unapata wapi kile ambacho kilichokuwa kinakusibu. Nasema na wewe ya kwamba Mungu anaweza, na yeye atatenda, na yeye ni mwaminifu. Mtumaini yeye, elekeza nafsi yako kwake, mwamini yeye, mtumaini na ukamngojee, Yeye ni mwaminifu. Usimngojee ukiwa ndani umeweka matumaini. Usiwe kama yule anayesema namwamini Mungu atanipa mchumba, na huku kuna wasichana ambaye bado ushawafikiria na ndio unawaweka kwenye moyo wako, ukimwambia Mungu kwamba ni yule ama ni yule ama ni yule. Hapana, lazima awe hakuna mtu ili Mungu afanye awepo mtu. Lazima kuwe hakuna kitu ili Mungu afanye kuwepo na kitu. Yeye ndio aliumba, hakukuwa na kitu. Biblia inasema pale mwanzo ya kwamba dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Mahali palipokuwa hapana kitu palitokea kitu, na sasa sisi tupo tunaishi. Na wewe mahali ambapo hakuna kitu, mahali ambapo tumaini lako limekufa kabisa, hapo ndipo Mungu anapataka ili aweze kufanya. Mtumaini Mungu naye atafanya. Mwamini Mungu naye ni mwaminifu, atatenda. Mngojee Bwana wala hutaaibika. Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki katika tafakari ya leo ambayo leo umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza. Umetembea pamoja nasi, tumemsikia Roho wa Mungu akisema nasi. Na tukaombe basi, ili katika ile hali tuliokuwa nayo, mioyo yetu wengine mpaka sasa inaenda mbio, mpaka tumeshaanza kufanya vitu ambavyo havistahili, tumetafuta shortcut, wakati mwingine tumeingia katika makosa, na tukamwambia Mungu aturehemu basi, ili tuweze kuanza naye tena katika eneo hilo. Na kuanzia leo mtumaini Bwana. Nimemthibitisha Mungu, nimemthibitisha Mungu, na nataka na wewe ukamthibitisha Mungu. Mungu Daudi amemthibitisha pia, maana alitoka kule akiwa amefukuzwa kwa Akishi, anafika huko anakuta watu wameghadhabika juu yake, lakini aligeukia upande wa pili akamwambia, nipe naivera, nipe naivera nimgeukie Bwana. Na wewe vaa naivera asubuhi ya leo, umgeukie Bwana kwa maombi haya tunaokwenda kuomba, ili Bwana aweze kuonekanika kwako. Wakati unamgeukia Bwana, Bwana anaweka ugonjwa, anatuma pepo. Haya, pepo ni mtendakazi wa Mungu. Piga huyu mtu katika moyo wake, piga katika magonjwa yake, mzuilie hapo. Mwanangu anakuja, yeye ndo atafanyika kuwa mtu wa kumuonyesha njia, atawapatia wapi wa Amaleki. Mungu atasimama na mtu mmoja atasema, hey, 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 hey. Chukua hizi pesa, peleka mahali fulani, yule mtu wangu, mtoto wangu anaohitaji, na Bwana atakutendea. Usikate tamaa. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi milele yote, sante kwa ajili ya tafakari uliosema nasi asubuhi ya leo, ya kwamba tukutumaini wewe ni Mungu wetu na utatenda. Tukungojee kwa sababu wewe ni mwaminifu na kamwe hatutaaibika. Nami sitaki kuaibika Bwana. Baba yule hataki kuaibika, mama yule hataki kuaibika. Tunataka tukutumaini wewe ili Bwana ukatende. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neema yako ikatoshe kwetu. Ni katika jina la Yesu. Tuko mbele zako, tunaomba rehema, ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Katika yale yote ambayo tumekwenda nao kinyume nao, mioyo yetu imehangaika, imeghadhabika, na kila tulipokaa tuliona hatuwezi. Bwana Yesu tusamehe, tusamehe Bwana kwa kutokuamini kwetu. Lakini umesema nasi neno la tumaini asubuhi ya leo. Umetutia nguvu kuinuka tena asubuhi ya leo. Umetupa neema ya kukungojea tena asubuhi ya leo kupitia neno lako. Nasi tuko mbele zako tunapoungama dhambi hiyo ambayo wengine tulivuka mpaka tukakutangulia, tukaanza kufanya, tukaingia katika hekalu la shetani, tukaanza kufanya mambo yasiyofaa ili kufanya vitu vilivyokuwa vimeshindikana viwezekane. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Tunaungama dhambi hiyo, tunaomba ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Na wacha siku ya leo iwe ni siku ya burudani kwetu, kwa sababu mioyo yetu Bwana umeitakasa kwa damu yako takatifu na umetupa neema ya kuweza kusimama. Na Bwana, iwe siku ambayo unakwenda kujidhihirisha. Ni katika jina lako Kristo Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako. Wewe unayekwenda kutenda mambo makuu, tunajikabidhi chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, tazama yale ambayo yaliyokuwa magumu kwetu, tazama yale ambayo yamekuwa yameshindikana kwetu. Bwana, tunayakabidhi mikononi mwako, nawe Bwana ukapate kututendea. Kwa utukufu wako Baba, mtendee baba yule. Kwa utukufu wako mtendee mama yule. Kwa utukufu wako mtendee kijana yule, na watu wote Baba, tunaomba tupe neema ya kutumaini. Roho Mtakatifu tusaidie kusimama katika hayo, na ni kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu tunapoanza na wewe katika Mtembeo huu wa kutumaini, kukungojea na kukuamini. Katika jina la Yesu Kristo tumekukimbilia wewe ili tusiaibike. Na kuanzia leo Bwana, tunajua maisha yetu yako salama mikononi mwako, iwe ni katika kupungukiwa, iwe ni katika kuzidishiwa. Paulo alisema hakuna kitakachomtenga na upendo wako Kristo, katika dhiki, iwe ni katika adha, iwe ni katika taabu, yeye atabakia kusimama nawe. Na wacha siku hii ya leo Bwana tukasimame na wewe na ukatusaidie kushinda Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth twajiweka wakfu mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki. Nami naibariki siku yetu ya leo ya Jumanne ikawe siku ya baraka kwetu na kwa watoto wetu na kwa familia zetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.